Sasa hii tuweke kodi au tufungue hizi habari?
Kama kuja bana leo na nguvu, wewe fungua tu bana.
Make tetesi, jua unajua tetesi zilivyo, wazimfungi mtu tetesi.
Ni namna ambavyo unacheza na maneno yale.
Sasa habari ilivyo, unajua kwanza kosa walilofanya Simba Sports Club kukubali kuruhusu mchezaji wao muhimu na captain wao kumaliza mkataba.
Kosa hilo.
Maana jua mpaka sasa hivi jua Mohamed Hussein ni free agent, yani si mchezaji wa Simba.
Ndio. Mpaka leo tunavyozungumza hapa.
Si mchezaji wa Simba. Unatakiwa ufahamu vizuri kwa sababu mkataba wake umemalizika brother.
Da.
Mkataba, yani hana mkataba na Simba. Kwa hiyo Zimbwe Junior si mchezaji wa Simba.
Huyu Zimbwe Junior
Sasa za ndani kabisa tunazungumza kwamba Simba wamepeleka ofa mezani ya shilingi milioni 400.
400.
Signing fee.
Okay.
Shilingi milioni 400 mezani na mshahara wa shilingi milioni 15.
400 million. Okay. Ndio ofa ambayo iko mezani hapo mpaka sasa hivi kutoka kwa mnyama kwenda kwa Mohamed Hussein.
Ipo mezani mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi. Sasa ubaya wanapata competition kwa sababu mchezaji amekuwa sasa, unajua kuna ile mchezaji ile ukawa unazungumza naye katika lugha ambayo mko peke yenu. Sasa ubaya kuna competition, kuna wapinzani. Maana nikisema wapinzani nao wameulizia uwezekano wa kuhitaji huduma yake huyu mchezaji.
Yaani umeulizia uwezekano wa kuipata huduma yake.
Alafu kuna ofa zingine kutoka nchi zingine ambazo zipo. Umeshafahamu vizuri eh? Kwa hiyo amekuwa sasa ana jeuri ya wazungu wasema ku demand, eh?
Na demand.
Demand, yes. Nashukuru. Ku demand kile ambacho yeye anafanya anachotaka, kwa sababu amekuwa ni mwanamke mzuri sasa. Kwa kila mwanaume anampigia mruzi.
Debe.
Mfano jamani, kwani unajua mwanamke mzuri mtaani ndio anayefuatwa na ukiona maprado mengi mtaani jua kuna mwanamke mzuri yupo.
Kwa mfano. Au zamani ile kitu wanasema amekuwa keki.
Amekuwa keki sasa hivi sasa. Na hii yote hii imesababishwa kwa sababu sisi yani hatuna management zile ambazo ni tuwe kongole kwa management ya Yanga.
Lakini usiwalaumu sana bana. Trent ameondoka Liverpool pale.
Unajua tuone basi kama kuna jitihada za mazungumzo.
Jitihada.
Mfano mmoja, kwa nini mfano wa Yanga, Maxi Pacome mikataba yao jua nao imemalizika eh? Kwa nini jua hawaingii kwenye hizi simulizi za kuondoka? Yanga wana tabia ya kufanya mazungumzo mwaka mmoja kabla. Yaani mwaka mmoja kwa mnaanza kubishania toka mwaka jana.
Kabla.
Kwa hiyo tunafanyaje? Yaani mnabishania huku sableni, kwa hiyo tunafanyaje? Pacome sasa, Max, kwa hiyo kwa mpaka ukifika yani mwisho wa msimu tayari mshaelewana.
Mmefika pazuri.
Sio nzuri, lakini maelewano jua kianza mwisho wa msimu, huwezi jua mtu atamaliza vipi. Ushafahamu mzuri?
Ile bado tuna uhakika hawezi kuondoka bana.
Mfano kama ukiangalia hapa Pacome jua mwanzo pia naye kweli kwa kuwaka sana najua. Hata Max naye kimwangalia kuna muda fulani injali nini. Kwa hiyo na 200 ona jamani nipeni hiyo 200. Unasubiri Pacome kama hivi ndio kama ukisubiri Yanga kwa hivi Pacome.
No.
Tabuli anza kimeslanka bote mkataba maisha.
Hey.
Ongetoa 700 wewe.
We, parefu.
Sio mfahamu vizuri.
Nakuelewa.
Sasa hii gap umeliacha kwa muda mrefu kiasi ambacho mpaka sasa hivi sasa inagharimu. Maana choice ya kwanza kwa mchezaji mwenyewe ni kubaki, lakini nataka pesa anahitaji yeye, sio mnayempa nyinyi.
Nyinyi.